Zangu waandishi wa habari, nimewaita leo ili niwafikishie taarifa na mnisaidie kufikisha taarifa hizi kwa Watanzania wenzangu wakazi wa Morogoro kuhusu ujio wa Mwenge wa Uhuru katika mkoa wetu wa Morogoro kwa mwaka huu 2024. Kama tunavyojua Watanzania tuna kawaida na tuna utaratibu tuliojiwekea na tunajivunia utaratibu wetu wa kuenzi Mwenge wa Uhuru ambao hukimbizwa kila mwaka katika mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, kwa lengo kama tunavyosema ya kuleta matumaini pale ambapo hakuna matumaini, upendo mahali ambapo pana chuki, na heshima mahali palipojaa dharau. Hiyo ndio kauli mbiu ya Mwenge tangu kuwepo wake, kwani kuanzishwa kwake. Lakini mbio hizi za Mwenge zinashirikisha Watanzania wote bila kujali itikadi zao katika kuleta maendeleo ya kiuchumi na kijamii na kuleta umoja wa malengo ya kisiasa. Na mwaka huu 2024 Mwenge wa Uhuru umezinduliwa tarehe 2 Aprili mkoani Kilimanjaro na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ndio alikuwa mgeni rasmi katika shughuli hiyo. Kilele cha mbio hizo za Mwenge wa Uhuru kama kawaida zitakuwa ni Oktoba 14 na kilele cha mwaka huu kitakuwa mkoani Mwanza. Ujumbe wa mbio za Mwenge kwa mwaka huu 2024 ni uhifadhi wa mazingira na uchaguzi wa serikali za mitaa, chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Pamoja na kauli mbiu hiyo, mbio za Mwenge wa Uhuru zitaendelea kuelimisha na kuhamasisha jamii ya Watanzania kuhusu mapambano dhidi ya VVU UKIMWI, chini ya kauli mbiu inayosema jamii iongoze kutokomeza UKIMWI, malaria. Kauli mbiu ya jambo hili inasisitiza zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua za kuitokomeza. Pia tuna kauli mbiu ya kutokomeza dawa za kulevya, epuka dawa za kulevya, zingatia utu, boresha huduma za tiba na kinga. Kwa upande wa mapambano dhidi ya rushwa, kauli mbiu yetu ni kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Na mwenge huo utaelimisha umuhimu wa kuzingatia lishe bora chini ya kauli mbiu isemayo lishe sio kujaza tumbo, zingatia unachokula. Nadhani katika hali hiyo tumeelewa kauli mbiu katika maeneo yote hayo, kwa maana ya maeneo ya rushwa, malaria, dawa za kulevya, lishe, VVU, UKIMWI kama maeneo muhimu ambayo tunatarajia Mwenge wa Uhuru utafikisha ujumbe katika maeneo yote hayo. Kwa mkoa wa Morogoro, Mwenge wa Uhuru utapokelewa tarehe 20 Aprili ambayo ni kesho katika wilaya ya Mvomero ukitokea mkoa wa Tanga wilaya ya Handeni. Hapa mkoani kwetu Morogoro utakimbizwa wilaya zote 7 na kwenye halmashauri zote 9. Kisha mkoa wetu utakabidhi Mwenge wa Uhuru kwenye mkoa wa Pwani tarehe 29 Aprili ukitokea halmashauri ya Morogoro DC. Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 katika mkoa wa Morogoro utakimbizwa umbali wa kilomita 1730 na kupitia jumla ya miradi 70 zenye thamani ya bilioni 19 milioni 946 laki 7 na 28 na senti 32, ambapo miradi 18 itawekewa mawe ya msingi, miradi 11 itafunguliwa, miradi 18 itazinduliwa na miradi 23 itakaguliwa na kuonwa. Mchanganuo wa gharama za miradi hiyo ni kama ifuatavyo. Wananchi wamechangia shilingi milioni 527 laki 1 na 56 293, sawa na asilimia 2.64.
Halmashauri za wilaya, miji na manispaa zimechangia bilioni 1 milioni 105 laki 228 210 sawa na asilimia 5.54. Serikali kuu imechangia shilingi bilioni 12 milioni 89 laki 101 sawa na asilimia 60.61, na wadau wa maendeleo mbalimbali wamechangia shilingi bilioni 6 milioni 225 laki 242 229 sawa na asilimia 31.21. Kama tulivyosema wakati wa utangulizi, Mwenge wa Uhuru ulianzishwa, umeanza kukimbizwa na ulianzishwa mwaka 1968 64 na hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ukiwa na lengo la kuongeza chachu na kuhimiza maendeleo, umoja na mshikamano miongoni mwa Watanzania. Lengo hilo ndio lengo ambalo linatuhimiza, linatusimamia na litasimamia kukimbiza mwenge katika mkoa wetu wa Morogoro. Utaratibu huu kama nilivyosema umeendelezwa katika awamu zote za uongozi wa taifa letu. Na katika awamu hii ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan pia inaendeleza tunu bora za taifa letu kwa manufaa ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Pia ikumbukwe kuwa mwaka huu kama tulivyosema, Mwenge wa Uhuru ulianza mwaka 64 na leo kwa mwaka huu mwaka 2024 pia tunatimiza miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar na miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kwa hiyo kwa kuzingatia hayo sasa, nawaomba wananchi wote wa mkoa wa Morogoro na viunga vyake na hususan maeneo ambayo mwenge utakuwa unapita kukagua miradi na utakapokuwa unafika kulala, kuupokea, kuukimbiza, kukesha nao na kuusherekea, ikiwa ni sehemu ambapo mwenge huo wa uhuru kama tulivyosema unaendelea kuwa ni kiashiria cha maendeleo na mapenzi na muungano na mahaba baina yetu na mshikamano baina yetu wa Tanzania. Kwa hiyo naendelea kuwasihi, naomba sana kuwasihi wananchi wote wa mkoa wa Morogoro kushiriki kikamilifu katika maeneo yote ambapo mwenge utapita kuanzia kesho tarehe 20 hadi tutakapouaga mwenge kwa kuwakabidhi mkoa wa Pwani tarehe 29 mwezi wa 4.